Nyingine tunawahimiza tena wana grupu ili tujitahidi kutoa sadaka zetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni katika baadhi ya tulivyowapa, wala msitoe vyote, toweni baadhi tu. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla ya kumjilia mmoja wenu mauti. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, akasema e Bwana, usingenichelewesha wewe mpaka muda kidogo. Fa asaddaqa, nikaweza kutoa sadaka. Wa akum min as-salihin, na nikawa ni katika watu wema. Anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah hataichelewesha nafsi yoyote ikifikia muda wake wa kuondoka. Muda umekwisha, hakuna nafsi itakayochelewesha. Wallahu khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno kwa yale ambayo mnayafanya. Allah anatujua sote sisi, mwenye pesa, asiyekuwa na pesa, Allah anatujua zaidi. Na wa akhraj al-Bazzar wa Tabarani wal Hakim an Nu'man ibn Bashir qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mathalu rajuli wa mathalu maiti, mfano wa mtu na mfano wa mauti. Karajuli lahu thalathatu akhilla, ni kama vile mtu ambaye ana marafiki watatu. Faqala ahaduhum, yule rafiki wa kwanza akasema, hadha mali fakhudh minhu ma shi'ta wa da' ma shi'ta, hii mali yangu, chukua unachokitaka na wacha unachokitaka. Rafiki wa kwanza yule. Waqala al-akhar, rafiki mwingine akasema, ana ma'aka akhdumuka, mimi niko pamoja na wewe na kutumikia wewe. Faidha mita, lakini ukishakufa, taraktuka, na kuacha kama ulivyo, sina haja tena na wewe. Hapa uko hai na kutumikia, lakini ukishakufa mimi nakuacha kama ulivyo. Waqala al-akhar, mwingine akasema, ana ma'aka adkhulu ma'aka wa akhruju ma'aka, mimi niko pamoja na wewe, nitaingia na wewe na nitatoka na wewe. Imita wa in ahayaita, aidha ukifa au ukifa, mimi popote utakapoingia naingia na wewe, na popote utakapotoka natoka na wewe. Mtume.